Na mtazamaji, karibu, ikiwa sasa hivi imefika saa 5 kasoro dakika kama 2 hivi saa zetu za Afrika Mashariki, na nakukaribisha ukumbini kwa hivi sasa kama ninavyowakaribisha ndugu zangu walio hapa studioni. Daktari Luchetu Likaka, karibu sana katika studio zetu.
Asante.
Dada yangu Immaculate Shamala, asante sana kwa kuja studioni na kwa siku nyingi hatujaonana.
Asante kwa kweli.
Na ndugu yangu pia vile vile Odhiambo Ramogi, asante sana, ni muda hatujaonana, karibuni sana hapa studioni.
Shukran.
Na kwa kweli leo lengo letu ni kuweza kuangalia tu ramani ya masuala ambayo yana mitazamo ya kisiasa na kuweza kujua kwamba tunaelekea wapi kama taifa. Na kabla hata tuanze zaidi ni kwamba tutaanzia wapi, na tupate hii kauli ambayo imeweza kutolewa na naibu wa rais Rigathi Gachagua, ili kauli hii itufungulie mada yetu, ikiwa leo tunaangalia mustakbal wa siasa nchini.
I want this region to deliver a decisive vote for President William Ruto in 2027 and to make sure that we increase our shareholding in his government from 47% to almost 60%. Many people are uncomfortable about our shareholding. Ni kidogo, is only 47. 27 tutaiongeza itakuwa mingi zaidi.
Daktari Luchetu.
Kakangu, nianze kwa kusema hivi. Hulka na mwelekeo wa siasa zetu na vile tunavyotuicheza tangu tulipopata siasa ya vyama vingi, tumekuwa kwamba tunafanya kazi pengine mwaka mmoja ama miaka miwili, na miaka mingine yote tunaendeleza siasa vile naibu rais anavyoendeleza. Tukumbuka kwamba nafasi yake hasa ilikuwa kwamba aweze kutafuta ama kuleta kura kwa kikapu cha William Ruto kutoka Mlima Kenya, na huenda bado ako na lile jukumu ahakikisha kwamba ni vipi Mlima Kenya na Bonde la Ufa wataweza kuzoa nyingi vile anavyoeleza. Lakini niseme hivi, vile anavyotuelekeza si sawa kitaifa, kwa sababu rais ama nafasi ya rais ni ile inaitwa symbol of national unity, ambapo yeye anatukosea kama wananchi, kwa sababu nafasi ya rais ni kuhakikisha kwamba anatuunganisha ili tuweze kufikiri kwamba sisi tupo nje na anatuhudumia sisi wote.
Lakini kwa mtazamo mwingine daktari, ni kwamba ukiangalia yeye anazungumzia eneo na anajua matunda ya eneo, na nawaomba tu watu wa eneo kwamba tushikane na huyu rais, manake vile tulivyofaidika hivi sasa tutakuja tufaidike wakati mwingine. Swala ambalo kila eneo lina uhuru wa kufanya, kwamba mjikusanye, mufuate filosofia za aliye uongozini, ili kesho na nyinyi kama mlikuwa mmepata machache mpate mengi zaidi.
Ndio sikatai kakangu, lakini nikuulize, je, unapoangalia katika katiba yetu ibara ya 131 ambayo inaongea kuhusu nafasi ya rais kwenye katiba na jukumu alilo nalo ni kutekelezea Wakenya wote kazi, wale walimpigia kura na wale ambao hawakumpigia kura. Ile dhana ambayo inaendeleza na naibu wa rais ni kwamba serikali iko na hisa na wale wenye hisa watafaidika zaidi, ambapo inaturejesha nyuma na inapinga msimamo ambayo tulionao kwa katiba yetu ya 2010 ambayo tuko nayo. Yale matatizo tulikuwa nayo tangu kule nyuma ni kwamba watu walihisi kwamba serikali ni yao na mapochopocho yataleta kwao na sisi wengine hatutapata. Na ndio hivyo tulipigana mwaka 2007 kwa sababu tunaamini winner take it all, ambaye naibu wa rais sasa anaweza kuipigia na kushabikia kwamba wao wataendelea kupata na sisi wengine, wao kila nyama, sisi tuwameza mate. Hiyo ndio tatizo ambayo naona kwamba huenda ataendeleza siasa za kugawanya nchi, hata wale wachache ambao tunaona kwamba wako kwenye serikali. Je, sisi wengine hatutawaamini? Na hivyo wengine wataitisha kwamba sisi tupewe sehemu yetu kwa sababu nasi tunalipa ushuru. Wale ambao si jamii hizi mbili wapewe nchi yao waweze kujiendeleza.
Naam, Immaculate Shamala, kuna tatizo?
Tatizo liko hapo.
Maana kuna baadhi wanasema kwamba hamna tatizo ikiwa kila jamii ijipange hivi yake, kwa sababu ushawishi wa jamii utawapa fursa ya sauti katika meza ile ya kugawanya keki ile ya kitaifa.
Yeah.
Na nafikiri ndio ujumbe anaozungumza kwamba tumepata kwa asilimia 47. Tushikaneni. Anasema kwamba tuwalete hata wale wengine ambao walikuwa mirengo mingine ya kisiasa waje, ili uchaguzi wa mwaka 2027 tufikie 60. Amekosea naibu wa rais?
Sijaona kwa kweli kama amekosea. Sijaona kama amevunja sheria yote, sijaona kama katiba imevunjwa, sijaona. Maana huyu ni kiongozi ambaye anaongea na eneo lake. Wale ambao anataka ujumbe uwafikie ni watu wa eneo lake.
Hajasema kwamba wengine wasifanye, yeye anasema sisi wacha tuhusike katika kutengeneza serikali. Na katika katiba vile daktari amesema imekubalika katika kipengele cha 10 kwamba watu wahusike katika masuala ya uongozi na pia kuchagua viongozi. Anarai jamii kwamba njooni kwa pamoja ili tuone venye tunaweza weka kikapu chetu kiwe na umaarufu, ndiposa hata tunapozungumza tunajielewa kwamba sisi tulipigia serikali ambaye ipo. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, anarai jamii kwamba ni mjibu wetu na wajibu wetu kupiga kura na kupiga kura kwa hekima. Our civic duty ni lazima tupige nini? Kura. So kwangu sijaona kosa, angebagua kwa kusema labda naam.
Lakini kuna ujumbe huo, hata kama unazungumza jamii yako, Immaculate Shama, unasema kwamba wale ambao walikuwa mstari wa mbele ndio wapate zaidi. Ni pia unasema kwamba wale ambao hawakuwa mstari wa mbele wasipate zaidi.
Haja
Haina pande mbili. Yaani ukisema tu kwamba ni maanake amerudia mara mbili na akasema kwamba na sitabadilisha kauli. Hata wakati rais alisema kwamba kauli zile sitaki kuzisikia, maanake rais alikosoa kauli hizo, yeye akasema nitabaki na msimamo huu. Je, kwa yule ambaye hakuchangia sana, inamaanisha akae asubiri neema za Mwenyezi Mungu?
mimi nayachukua yale maneno amesema, si yale ambaye ninafikiria amesema. Naichukua yale amesema.
Na ukifikiria amesema kwa nini?
Na amesema kwamba sisi ama wale eneo jamii yake ni vyema tuungane kwa pamoja. Maana ukweli useme hawakukuwa kitu moja kwa hii uchaguzi. Na mara kwa mara hiyo jamii huwa inapiga kwa kauli moja mara nyingi. Lakini hii mwaka ama mwaka uliopita walipiga kidogo huku kidogo huku. Bas anarai jamii yake. Sasa labda tuende ndani ndo tujiulize kuna ubaguzi gani ametoa hapo. Mie mwenyewe naona matamshi ni kwamba kwanza jamii yangu munifuate mimi. Lakini ikija kwa maendeleo twajua kwanza haiwezekani kwamba tubague watu kwa misingi za kutokupiga kura na kupiga kura. Hiyo haiwezekani, maanake katiba iko very clear about it. Lakini huyu kiongozi yako anasema jamii yangu munifuate mimi.
Sema kitu Odhiambo Ramogi, namsikia Immaculate anasema kwamba ina pande mbili. Ina pande mbili. Kuna upande mwingine kwamba ni kujipanga, tuna safari ya kesho kutwa na kuwakumbusha matunda tuliyopata kwa safari iliyopita.
Asante sana. Niseme kwamba keyword katika speech ya Deputy President ni neno moja tu, shareholding. Hilo ndo neno ambalo liko na uzani katika hayo yote aliyoyasema. Na sasa basi tuitazame mara tatu. Mara ya kwanza ni shareholding yao katika serikali iliyopo. Na hii inamaanisha nini kwa wengine wetu ambao hatukupiga kura? Cha pili ni nani atakayeongoza hii region ya Central? Hilo ndo linalomtatiza. Manake juzi nasikia sasa amesema Uhuru ni mtu mzuri kabisa baada ya kuwa amemkashifu mwaka mzima. Kwa hivyo la pili hapo ni sisi kama watu wa Central tunataka tuwe na shareholding. Kwa hivyo anataka kuanza kuwa spokesperson wa eneo lile. Cha tatu ni 2027 ambaye ametaja hapo kwamba tuwe na shareholding kubwa zaidi. Kama naweza jaribu kuziangazia hii ya kwanza ya kusema ya kwamba shareholding yao katika serikali hii ni 47%. Tayari umeangazia kwamba rais mwenyewe hako comfortable na speech ile. Alipoenda Nyanza nasikia alisema kuna wajinga wengine wanasema kwamba serikali ni ya shareholders peke yao. Kwa hivyo inakuonyesha kwamba hali ya anga si njema sana kwa huyu mheshimiwa Deputy President. Hapo ndio unasikiaga kikwetu tunasema, niruhusu tuniseme kwa Kijaluo alafu translate. Ya mkudho magalagala. Yani upepo unavuma sivyo. Manake hauoni inaenda east, hauoni inaenda west, inavuma sivyo. Na inavumia mheshimiwa Rigathi sivyo. Manake rais inakaa.
Lakini kumbuka alikuwa mwepesi baada ya kusikia kauli kule Nyanza, alikuja mwepesi akasema kwamba hamna tofauti, msisome mambo ambayo Mnasoma zaidi. Akasema hakuna tofauti kati yangu mimi na rais, na tuko sawa na tunaendelezea falsafa zetu katika serikali hii.
Sasa wewe na mimi tuko hapa, kati ya rais na Rigathi nani anastahili kusema maneno yale? Si ni rais mwenyewe aseme hakuna tofauti? Lakini sasa rais asema hivi, yeye mwenyewe ajaribu kujitetea. Kwa hivyo hali ilivyo mambo sivyo, kwa hivyo ni kujitetea. Cha pili ni kuhusu hii maneno ya kucontrol Central. Central hauwezi control mtu mmoja. Uhuru alijaribu hakufaulu. Hata Kibaki mwenyewe alikuwa ni custodian tu. Kwa hivyo anaweza jaribu ndio, lakini sioni akifaulu sana. Cha tatu ni 2027. Inakaa rais ameangazia akaona ya kwamba ile support ambayo alikuwa ameazimiwa na watu wa Central yaweza kuwa pengine lifespan yake inaisha kabla ya 2027. Kwa hivyo ameangazia kuna nafasi kule Nyanza, kuna nafasi kule Western ambako anaweza pata angalau akasurvive. Manake sahihi tulivyo, alivyosema daktari ni kwamba hesabu za 2027 zimeanza na zinaendelea.
Naam, bila shaka nafikiri umemsikiliza kumsikiza hapo Odhiambo Ramogi anasema kwamba yote yani kwa sababu ya kujipanga, kwa sababu rais jinsi ambavyo anavyokuwa na ukaribu kama nimemsoma na maeneo mengine, kwa naibu wa rais pia atakuweza kuweka ushawishi wake kwa eneo lake. Niwahi kuuliza hili swala wakati wa nyuma. Je, inamaanisha kwa mtu yote ambaye anafanya karata za kuwa rais akipata uungwaji mkubwa wa eneo la kati la Kenya amefaulu katika hesabu zake?
Kakangu, ukumbuke kwamba Mlima Kenya ndio uko na idadi kubwa ya wapiga kura, ama idadi ambayo tena ni wananchi wengi, ikifuatiwa na bonde la Ufa. Mimi tatizo langu ni vile wanavyojipanga mapema kwamba hawataweza kutekelezea Wakenya wajibu ambao walichukua hatamu ya uongozi waweze kufanya, kwa sababu ni siasa siku nenda usiku mchana. Kwa sababu sasa hivi tunaona naibu wa rais yeye anaendeleza zile siasa kuona kwamba waongeze kikapu chao, na tunamwona rais akijitokeza kimasomaso kuelekea kule Nyanza kuhakikisha kwamba anaanza kuleta ule usuhuba ama ule ukaribu vile alipokuwa akifanya hapa awali na Mlima Kenya. Kumbuka miaka 4 zilizopita, ambapo kwa sasa hivi ndio kisiasa, kwa sababu wao wanataka kuonekana kwamba wako kwenye uongozi na wameunganisha taifa. Rais anatatizika kwa sababu vipi atakapoelekea kule Nyanza kuwarai kwamba hapa mko kwenye serikali, na naibu wake upande huu mwingine anaeleza vizuri kwamba hapa ni wenye hisa. Rudi kwa ile swala la hisa, wale walipa ushuru wa Kenya wote, je, lini Mrendile, Mpokomo, Mturkana, yule Mkuria, lini ataweza kupata nafasi ya hisa kwenye serikali? Kwa sababu hii ni nafasi ya kuonyesha kwamba wale viongozi tulionao wanaendeleza siasa ambazo ni potovu, ambazo zinagawanya nchi na haitatusaidia kuendeleza taifa. Sisi tuna haja ya kuleta umoja na utaifa, kwa sababu tunaona kwamba baada ya miaka 5 huwa tunakuwa na lile tatizo. Vipi tutakuja pamoja?
Kuna swali moja ambalo labda pengine tunasema mgala muue lakini haki yake umpe.
Naam.
Huoni kwamba anachokizungumza Rigathi Gachagua pia ni funzo kwetu sisi kabla kuamua tunashabikia upande gani wa kisiasa? Huoni kama ni funzo? Kwa sababu anaposema ni kwamba sio wale ambao hawakuchangia katika mrengo wa kisiasa wakose maendeleo, lakini amesema kipaumbele kipewe wale ambao walisimama. Inamaanisha inatupa nafasi kwamba anaona kwamba itakuwa ni dhambi kwamba watu ambao wamesimama na sisi miaka nenda miaka mpaka tumefikia hapa leo tusiwape kipaumbele, tuwape watu wengine. Labda ni funzo la kisiasa kwamba wengine ninyi mjifunze kabla useme ni Immaculate ama ni Ramogi, piga hesabu zako za kisiasa, maana kesho huenda ukapate 10, Ramogi kapata 100.
Ni funzo kubwa sana. Na je, kakangu, ikiwa hao wengine ambao wanaona kwamba hawana hisa wakiungana, nchi itaelekea vipi? Kumbuka kwamba katika mustakabali wa siasa zetu tunaona kwamba rais anapochukua hatamu ya uongozi lazima aongoze taifa kwa umoja. Lakini hapa siasa ambazo zinaendeleza ni kwamba hisa, kumaanisha kwamba kabila zingine ambazo ni 45 ama 42 waungane, kwa sababu hawa walipoungana wako na hisa. Sasa sisi ambayo tulikosa hisa wakati huu tuungane, tuwe na hisa zetu kwenye serikali yako. Utaangalia kwamba taifa linaelekea wapi, na hilo ndio tatizo ambalo tunajadili leo.
Naomba pengine niongezee kitu pale. Nafikiri lazima tujiulize kama Wakenya kwamba right yangu kama Mkenya kupata development, is it because of my identity as a Kenyan or is it because of my political decision in 2027? Je, ni kwa sababu ya identity yangu mimi kama Mkenya au ni kwa sababu ya uamuzi niliofanya 2022 ndo sasa niwe ninaweza pata development? Ikiwa kuna candidates wawili wamekuja kwa Wakenya wakasema mimi nitafanya hivi kwa Kenya na mimi nitafanya hivi kwa Kenya, mimi uamuzi wangu ni kuangazia kwamba kama candidate A ninakubaliana na sera zake, mimi nitampigia kura. Lakini hata ingawa nimepiga kura candidate A na candidate B ameshinda, sera za candidate B lazima zininufaishe mimi hata kama sikumpigia kura, kwa sababu sera zake ni ya Kenya mzima, development ni ya Kenya mzima, ushuru bado nitalipa kwa candidate B hata ingawa sikumpigia kura. Kwa hivyo tukumbuke ya kwamba development yetu sisi kama Wakenya inatokana na identity. Yaani mimi ni Mkenya, kwa hivyo nina haki ya kupata, nina haki ya kutumikiwa na serikali yangu, iwe nilipiga kura huku au huku.
Kuhudumiwa na serikali yangu kipindi.
Tuliona hii kidogo wakati wa Uhuru, at least in the second term. Tumeona kwa mbali sana wakati wa Ruto, na tunatumainia kwamba tuendelee kuona kwamba serikali iliyoko inatumikia Wakenya wote, aidha waliwapigia kura ama hawakuwapigia kura.
Na Immaculate, ukiangalia katika ziara za Rais Daktari William Samoei Ruto na maendeleo ambayo anayapeleka, ameenda maeneo mengi na miongoni mwa maeneo yale ni maeneo ambayo labda pengine hakupata kura za kutosha ama kupata kura nyingi katika uchaguzi uliopita, lakini bado anapeleka maendeleo, kumaanisha yeye ameonyesha kwamba wacha nigawe maendeleo katika nchi yetu ya Kenya. Kimtazamo wako ni kwamba Rigathi anapaswa kuyafanya yale kimya kimya, kutoyazungumza hadharani, ama hapaswi kuyazungumza yale masuala hadharani? Maanake kuna watu wanasema kwamba kama rais aliyakashifu masuala ya shares akiwa Nyanza, je, ilikuwa kwa anamaanisha ama aliyazungumza kwa eneo lile? Kwa sababu pia kuna watu wana falsafa wanauliza kwamba haya maneno anakashifiwa eneo hili kwa sababu alijua kwamba yatampa pia na yeye nafasi ya kwamba watu wamkubali zaidi, ama kweli ilikuwa kwa hayapendi masuala ya hisa.
Maswala mazito, Rashid. Jambo la kwanza, Mkenya wa sasa ako na katiba ambayo iko very progressive. Tusiwe na shaka wala tusiwe na ile hamaki kwamba kuna mtu anaongea ama kuna kiongozi ameongea na inaweza kuwa hivyo. Sisi tuko na katiba na hiyo katiba ndo itaendeleza hii nchi, si matamshi ya kiongozi. Haya matamshi yanaweza leta cheche ya maneno, lakini at the end of the day tuko na katiba, na katiba imezungumza vizuri masuala ya ugawaji wa rasilimali. Ni sisi wajibu wetu kama Wakenya kwanza kuuliza inatekelezwa ama hapana. Narudi bado kwa civic duty. Jambo la pili, tunaongelea kwamba swala la kiongozi kuongea, nimesema haya ni maoni yake, lakini tuangalie mtu mzima ambaye
Lakini aiba, lakini hata kama ni maoni yake, aiba alionayo kama naibu wa rais
Nakuja pale Rashid, mtu mzima ambaye akiongea Kenya lazima isikie na itingike ni rais.
na naibu wake.
Rais ndo mkuu. Rais ndo mkuu. Na rais ameongea na ameweka bayana kwamba maendeleo nitayafanya kwa kila eneo, na amedhihirisha kwa maneno na kwa vitendo. Ankwenda sasa kule Nyanza, antoka huko juzi ama miezi yenye ilipita alikuwa Western. Anaonyesha basi Wakenya waanze kumtazama kwa sababu yeye anaongea na yeye anasema. Mwenzake anaongea ni maoni, lakini mtendakazi hapa, the person who is accountable to Kenyans ni huyu rais.
Kwa hiyo Immaculate, kama nimekusoma unatuambia kwamba tumsikize rais, naibu wa rais.
Tumsikize rais jamani. Si mimi nimesema, mimi Shamala Immaculate niko nasema tumsikize rais, mimi Shamala Immaculate. Sawa sawa. Alafu tunakuja kwa swala la tusisahau ajenda kuu ya hii serikali.
Which is
Ajenda kuu ya hii serikali ilikuwa ajenda 6 beta. Hapo ndo tunahitaji kuangalia, kwa sababu maoni ambayo yanatoa kule Trans Nzoia penye natoka, lakini naangalia, je, hii serikali inatimiza swala la afya, swala la ukulima, swala la ajira? Hayo ndo maswali ambayo tunafaa kwanza kuangalia, je, yanatimizwa eneo yote ama yanatimizwa Mlima Kenya peke yake ama Trans Nzoia peke yake? Mwisho, Swala ya siasa, Rashid, wajua ukiwa kwenye podium waweza ongea chochote. Na unashikwa na ghadhabu ama unashikwa na hamaki ama unashikwa na furaha isiyo hatajulikana. Na wakati wengine unakuta wanasiasa wanazungumza haya mambo baadaye yenyewe ni makosa.
Lakini tuje katika mfano huu.
Naam.
Nimekuelewa kabisa kwamba wakati mwingine watu wanapokuwa wengi unaweza bebwa na zile hisia unaokazungumza masuala ambayo sio.
Naam.
Lakini ubebwe leo hii, alafu usikie rais hajaridhika na matamshi yale. Kesho urudi katika jukwaa na useme kwamba sitobadilisha msimamo.
Okay.
Hisa, shares lazima watu wapewe kipaumbele. Inamaanisha kwamba ile kauli yako una uhakika nayo, sio jukwaa lilokubeba tena.
Rashid, naomba tu kabla
Ngoja, samahani, manake ni wakati wangu, wacha nimalizie hapo. Wewe andika tu utaingia baadaye. Kwa kweli ni haya, kuna pia kitu inaitwa nidhamu katika uongozi. Kuna kitu inaitwa nidhamu katika siasa. Rais anapozungumza ametoa mwelekeo. Ni vyema na haki nawe pia ujue mwelekeo ambao umetolewa. Hata kama uko nyumbani, kwa kweli ni vyema ujue na uzingatie mkuu wako anasema nini. Sitaki kukosoa mtu, lakini katika hali ya nidhamu tu na pia tabia nzuri katika uongozi, tunafuata ile mkuu ambaye ni rais amesema.
Amesema nini? Na mtuje katika swala moja na ukaona wataka kuchangia labda kabla
nataka tu nifungie swala hilo, nimsaidie dadangu swala la hisa, na mpaka nipatie mfano.
naam.
Nataka tuangazie nafasi za kazi kwenye mashirika ya serikali, na hasa mfano nafasi za wale wachache ambao wadogo ambao waliandikwa kwa KRA. Kwa wale ambao walikuwa 80% ilitoka katika jamii mbili. Hiyo ni swala la hisa ambalo sisi wananchi tunaona linatekelezwa. Mbona dadangu haoni hayo? Swala ya wale ambao wamepeana appointment kwa nafasi za asasi za serikali tofauti tofauti. Tumeona watu ambao waliko karibu na rais ama naibu wake wakiweza kupewa nafasi hilo. Jamii zile zingine hazijapewa. Swala la tatu, ikiwa kwamba ni tutamwamini rais na tukosa kumwamini naibu wake. Kumbuka tiketi yao huwa naibu wa rais anabeba kwenye kwapa ya rais na pale inakuwa ni kitu kimoja. Kumaanisha kile ambacho naibu wa rais ananena basi ndio kile rais anavyotekeleza. Na hapo ninatatizika vile dadangu anavyosema.
Sijui na kama hata mimi naweza pata fursa nikatilia mkazo mahali pale. Ni kweli kwamba naibu wa rais ni mtu ambaye amepigiwa kura na wananchi, si tena makamu wa rais alivyokuwa hapo zamani, ni appointee tu wa rais. Huyu ni mtu amepigiwa kura na wananchi, na katika responsible leadership hatuwezi sema kwamba ni rais peke yake ndio Wakenya watamsikiza. Manake ukikumbuka 2007 baada ya vita vile tulipoenda ICC, sheria ilisema kwamba hata ingawa hawa waliopelekwa ICC hawakuwa na political responsibility, walikuwa na legal responsibility kwa sababu ya matamshi yao. Kwa hivyo matamshi inaweza leta madhara na inaweza haribu taifa pakubwa. Kwa hivyo hata ikawa mtu si kiongozi kule juu, tuseme ni rais, lakini ako hapa chini ni kiongozi ambaye ako na influence, lazima atilie maanani ni kitu gani ambacho anachokisema. Na ni kweli kwamba hata ingawa kwamba rais amesema vile, mimi kwa nia yangu ni kwamba naona pengine amegeuza nia hapo mbele. Sasa tutaona angalau kwamba kuna tofauti, lakini hapo before anayoyasema Rigathi ndio yalikuwa yanafanyika. Ndio maana tumeona KRA hiyo, tumeona appointment ya PSS, tumeona ambassadors na vitu kama ile. Lakini pia nataka kuongezea kitu kimoja ya kwamba tunaelekea mahali pazuri kwamba tunataka kuseparate siasa na public administration. Na hii ni muhimu kwa sababu wanasiasa hakuna siku utaniambia kwamba wataacha kupiga siasa. Ni mtu mmoja tu, pengine Mheshimiwa Rais Kibaki ndio naweza sema alikuwa yeye akishakuwa elected anasahau siasa hiyo miaka yote, na ilimcost 2007. Kwa hivyo it is expected ya kwamba wanasiasa watapiga siasa, iwe ni miaka hiyo 5, iwe ni miaka 2, it is expected watapiga siasa. Kile tunataka ni Strong institutions ambazo zinaweza kuendeleza kazi, zinaweza kuendeleza sera.
Wakati siasa zinaendelea,
Kwa hivyo kazi inaendelea, wao wapige siasa wanavyotaka, lakini kazi inaendelea. Alafu pia ndio maana tukasema kwamba katika level ya mawaziri kuna mawaziri hatutaki wapige siasa ovyo ovyo. Kwa hivyo tunataka hata mtu ambaye hajakuwa elected awe ni waziri, kwa sababu naona mtu kama Kindiki anafanya kazi ya mno ambapo angekuwa anapiga siasa we would be suffering, lakini anafanya kazi, na ndio maana tunasema hata bureaucrats ambao wako na ule uwezo wawe wanaweza kuwa mawaziri ili kazi iendelee, wao wakipiga siasa. Kwa hivyo we cannot muzzle politicians. Let politicians do what they know best, which is politicking.
Sitaki kusema naongezea wala naondoa, lakini kama mtu ambaye anapenda kuangalia swala la katiba na pia anaikula na anailala akiamini kwamba Wakenya walizungumza. Tusije tukasahau kwamba katiba imetupea pia uhuru wa kuzungumza na kutoa maoni. Hayo maoni yanaweza kukuudhi, hayo maoni yanaweza kuleta tatizo, lakini pia tusije tukasema lazima mtu fulani azungumze namna hii. Nafurahi Rashid uliposema huenda labda hiyo ni wake up call kwetu kama Wakenya. Matamshi haya yakitolewa tusije tukayaangalia hivyo, lakini tuangalie, je, tunawezaje jenga na kujijenga, kwa sababu kuna labda siri imetoka mahali fulani ama kuna funzo tunafunzwa kama Wakenya.
ama kuna funzo tuna.
Na ni vyema tuangalie kama basi matamshi kama haya yanatoka. Je, lakini sisi nasi Wakenya tunawezaje rudisha serikali katika ile laini ambayo ilisema, je, tunahitaji ama tutawafanyia kazi fulani na fulani. Natamani siku moja kuona Wakenya wanaambia viongozi, hebu nyamazeni kwanza. Waona? Nyamazeni, hebu tuzungumze yale ambayo mlisema mtafanyaje, mtayatenda. So kitu nilitaka kusema ni kwamba si neno kuzungumza. Siwezi fikiria kama wewe, siwezi fikiria kama wewe, lakini na haki ya kuzungumza. Lakini hiyo mazungumzo yangu, je, yanaweza kuwa funzo kwa wengine?
Hata sisi si neno kuzungumza na kumwambia kwamba ulichokisema ni kibaya. Maanake shareholding ni kibaya, inasema inagawanya taifa, inasema wale walionipigia kura ni Wakenya, wanahitaji, wako na right ya kupata development.
Kibaya kwako, kibaya labda
Wale ambao hawakupiga mimi kura si Wakenya, hawana right ya kupata kazi, hawana right ya kupata development. Ni kibaya. Kwa hivyo hata sisi tuko na hiyo huru.
ni kibaya kwako, labda ni kizuri kwa wengine, lakini kitu ambacho kitatusaidia kama Wakenya, je, katiba inasema nini?
Naam, bila shaka nafikiri mjadala hapa na mjadala unaendelea hapa ndani studioni tukiwa na Immaculate Shamala, Odhiambo Ramogi na pia vile vile daktari.
Katiba inasema hakuna shareholding.
Na ni ukweli kwamba masuala ya kuzungumza ni kwamba yanatia hofu kwa sababu najua katika siasa kama ulivyosema, katiba inakuambia kwamba nina uhuru wa kuchagua mtu yoyote, lakini haimaanishi kwamba kama ninayempenda mimi katika sera zake hajafaulu basi nitaabike kwa miaka 5. Nafikiri ndio hofu ambayo kina Ramogi wanasema ujumbe unamaanisha kwamba ni sawa na ile methali ya mnyonge msonge, kwamba yani utasumbuka mpaka mwaka 2027. Na pia inaleta hofu. Lakini tuje katika aliyozungumza, aliyochangia zaidi kuzungumza, maanake mwisho ulimsikia anasema kwamba yuko tayari kuwarai na kuwaleta pamoja wale ambao walikuwa na fikra tofauti, misimamo tofauti ya kisiasa kuja pamoja. Nafikiri ni swala ambalo wengi walitoa kongole kwa hilo, kwamba mahali imefika, na isiwe tu mlima peke yake, hata maeneo mengine watu waje pamoja kwa kushauriana katika kuweza kuendeleza. Ikifika kule mbele ya safari tamua cha kufanya. Je, hilo nao nalizungumziaje? Kwa sababu kumbuka rais, nakumbuka katika mkutano wa chama cha UDA alisema kwamba tuna haki ya kuambia kama wataka kujiunga na sisi wajiunge, lakini tusiwalazimishe wala tusiwashurutishe.
Njoo. Tuwarai tu.
Kakangu, umenena vizuri. Nianze kwa kusema hivi. Katiba ambayo dadangu anaishabikia na mimi naipenda haiku envisage kuwa na opposition. Katiba inavisia kwamba tutakuwa na umoja wa kitaifa. Wale ambao wanapiga kura kwa serikali iliyopo ama wale ambao wanapinga, lakini wote watakuwa kitu kimoja. Ndio hivyo ukiangalia kwa ile preamble ya katiba kuna vigezo kadhaa ambayo lazima tutumie kuleta utaifa pamoja. Nafasi walionayo viongozi wa sasa ni kwamba watumie nafasi hii kutekeleza wajibu wao kwa kutimiza yale ambayo walileta katika ile plan ya UDA.
Kenya Kwanza.
Katika hali ya kuleta hiyo Kenya Kwanza, hiyo plan walikuwa nayo waweze kuitekeleza, Masuala ambayo tunakumbwa nayo, hali ya uchumi, hali ya kawi, masomo, elimu na haya mengine yakizingatiwa na yatiliwe maanani, itakuwa rahisi sana, na ni vyema wao kuendelea kuhubiri tuungane kama taifa moja tuweze kuendeleza taifa letu. Na nikurejeshe pale nyuma kidogo, kuanzia 2002 hadi 2002 hadi 2005, kabla ile chungwa na ndizi, tuliweza kushuhudia maendeleo ambayo tunaweza kudhibitisha mpaka wa leo, kwa sababu tulikuwa na umoja wa kitaifa. Na baadaye tuliona Tosari ilipoingia, na tunaiona hata wakati wa 2007, na tunaona tena wale wanaposhikana 2007 hadi 2010 tuna katiba. Hawa walio kwenye uongozi wako na nafasi nzuri kuyahubiri na kuyatekeleza yale ambayo walisema watayafanya, na mimi naunga mkono ili tuvunje vyama zote tuwe pamoja, hamna shida, bora watekeleze wajibu ambao walisema tutafanya. Hivyo umoja utakuja. Lakini katika hali ya kusukuma haya ambayo wanayasukuma, na tunaona kwamba shareholding ndio ile imekidhi misisi, na kuna jamii ambazo hazitawahi furahia ile national cake kwa sababu ya siasa ambazo tunazicheza. Hapo mimi nalipinga.
Naam, Adhiambo Ramogi.
Naweza kuongezea kusema kwamba katiba tulio nayo hii maneno wanasema sahii ati official leader of the opposition, mimi kama Ramogi nimepinga kwa sababu serikali ni ya kila mmoja. Everyone is in government because that government is for everyone. Hakuna mtu ako opposition according na hiyo katiba tulionayo. Kwa hivyo ndio maana unakuta kwamba mtu ambaye serikali ya kaunti ya Siaya ambayo ndio nyumbani kwa yule ambaye ndio tungesema ni official leader of the opposition, naye anapata pesa za serikali. Ndio maana unakuta kwamba ODM ambayo ni chama unaweza sema ndio opposition, nayo inapata pesa ya serikali, kwa sababu hakuna mtu ako opposition kulingana na katiba tulio nayo sasa. Inamaanisha kila mtu ni shareholder, kila mtu ni Mkenya. As long as you are a Kenyan, uko na entitlement ya kupata haki na kupata development katika taifa hili. Kwa hivyo hilo naweza ongezea. Kitu cha pili ambacho naweza kuongezea ni kuhusu hii maneno ya bottom up economic transformation agenda. Ni kweli kwamba kunazo sehemu ambazo hatukupigia kura rais na hapo awali hatujaona matunda ya beta, kwa sababu wakati wa hii maneno ya manyiwa fertilizer, inasikia ilikuwa inapeanwa tu kwa wale ambao wako shareholding yao imefika 40%. Sisi kwa mfano Siaya hatujapata hii fertilizer mpaka saa hii, na tunashangaa hii fertilizer iko kweli? Kwa hivyo hata juzi rais amekuja ametuletea development, tunashukuru. It is within our right as Kenyans whether we voted A or we voted B. But you know, tukumbuke pia kwamba nini, kura ni siri ya mtu jamani. Hawezi jua kwamba yule fisherman ambaye anahitaji kupata samaki na anahitaji input ya serikali alipiga kura hii A or B. Kwa hivyo tuangazie ya kwamba development ifikie kila mtu.
Naam, bila shaka. Na pia kabla tumalize masuala ya Nyanza ndo tuzungumze masuala mengine. Kumbuka pia kuna baadhi ya viongozi ambao wamelia sana kule Nyanza, wanasema kwamba hawakushirikishwa katika ziara ile ya rais na pia hawakuletwa karibu. Tunaposema kwamba hatutaki shares, ila hali wengine wanasema kwamba hatukuitwa. Bado lugha ni ile ile ama lugha ni tofauti? Kuja tuzungumze kwa kirefu baada ya muda usio kwa mrefu, na pia mwelekezi wangu atanipa baadhi ya kauli za wabunge waliosema kwamba hawakuridhika na hawakufurahia wao kutoshirikishwa ama kutojumuishwa katika ziara ya rais maeneo ya Nyanza.